قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي.
Marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Karibu ndugu katika ukumbi wa Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa lugha ya Kiswahili. Bado tuko nyumbani na leo tutajifunza baadhi ya vitu vinavyopatikana katika chumba cha kulala. Na kabla ya kuingia katika somo letu la leo, mwanzo tupate maana ya chumba cha kulala. Almanzilu, nyumbani. Ghurfatu naumi, chumba cha kulala. Ma hiya ghurfatu annaumi, chumba cha kulala ni nini? Hiya makanu yanamu fiha annasu, hiya makanun yanamu fiha annasu, ni sehemu ambayo watu wanalala. Yujadu fiha, kunapatikana ndani yake vitu vifuatavyo: mikhaddatun, mikhaddatun, mto; martabatun, martabatun, godoro; sarirun, sarirun, kitanda; allakatu almalabis, allakatu almalabis, hanga; malaatun, malaatun, shiti; tawilatu azinati, tawilatu azinati, meza ya kujipambia au dressing table. Tujikumbushe: almanzilu, nyumbani; ghurfatu naumi, chumba cha kulala; hiya makanun yanamu fiha annasu, ni sehemu ambayo wanalala ndani yake watu. Yujadu fiha, kunapatikana ndani yake vitu vifuatavyo: mikhaddatun, mto; martabatun, godoro; sarirun, kitanda; allakatul malabisi, hanga; malaatun, shiti; tawilatu azinati, meza ya kujipambia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.